Haya ni Bi Kidude marehemu, na yalaiti ikiondoka hivyo. Marehemu mamangu aliniambia kwamba alikuwa ni shoga yake sana Bi Kidude, na alipokuwa anakuja nyumbani wakati ule mimi mdogo Makadara, nilikuwa namwambia mama, Bi Kijiti kaja, nilikuwa nashindwa kusema Kidude. Naam, tuna ujumbe mzito umetutembelea leo. Nimeingia katika Pevuka na tuna wajumbe wa kamati ya kudumu ya maendeleo ya wanawake, habari na utalii wa Baraza la Wawakilishi kutoka Zanzibar wamekuja kutembelea katika kituo chetu hiki cha radio, lakini pia wamekuja Azam hapa na baadaye pengine mtawaona katika TV. Nimemkamata hapa mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Mwantatu Mbaraka Khamis. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Umeionaje radio yetu?
Radio kwa kweli ni nzuri na inavutia. Tumeona katika kutembelea, tumeona studio zenu, lakini pia tumeona wafanyakazi ambao wengi wao ni vijana, jambo ambalo ni la kuisifia studio hii.
Mm-hmm. Kweli, na tunajaribu kuwasogeza sogeza vijana. Sisi wengine karibu tutaachia, lakini tusiache tukisononeka kwamba tumeacha vijana ambao hawako vizuri.
Itapendeza sana.
Naam. Sasa ziara yenu hii ina maana gani kuja kwetu kututembelea hapa?
Lengo la ziara hii kwa kamati ni kuja kuona kwanza, kwa sababu ZBC2 ina mashirikiano makubwa na ZBC ya kule Zanzibar. Lakini kutokana na mashirikiano hayo, sisi kama kamati ambayo tunasimamia hii Wizara ya Habari tumeona ni vyema tuje tuwaone kwanza, tuwajue ni akina nani ambao wanashughulika na hii studio, lakini pia kuja kuona shughuli zenu ambazo mnazozifanya, lakini pia kujua katika mashirikiano yenu labda kama kuna changamoto zozote, au tunatarajia zaidi ni mafanikio, lakini hakuna mafanikio yasiyo na changamoto. Lakini kwa vile sisi ndio tunaisemea hii Wizara ya Habari katika kile chombo cha kutunga sheria, itakuwa ni vizuri zaidi na ni busara zaidi tukaielewa vizuri ZBC2 ili tukawa na mchango mkubwa katika kusaidia, kwa sababu sio wajumbe wote ambao watakuwa na uelewa wa kutosha juu ya hichi kitu. Kwa hiyo sisi kamati ni vizuri kuelewa ili tukapata kuwaelewesha wenzetu juu ya mashirikiano haya na umuhimu wa mashirikiano haya kwa vyombo vyetu hivi.
Mm-hmm. Mwenyekiti, nikiangalia kamati yako hii inagusa wanawake, habari na utalii, vitu vimechanganyika kidogo. Tuguse kidogo hapa kwa wanawake. Zanzibar kulikuwa kuna taarifa nyingi tu za vitendo vya ubakaji, hasa watoto wa kiume na wa kike. Yaani mtu ukiona mtoto wako sasa hivi akirudi nyumbani salama unashukuru. Nyinyi katika baraza mnalizungumza vipi hili swala kuhakikisha kwamba hivi vitendo vinakomeshwa kabisa?
Kwa upande wetu sisi kama kamati tunajaribu kubadilishana mawazo na wizara husika juu ya swala hili. Na swala hili zaidi kutokana na utafiti au na labda kutafuta ni sababu gani hasa. Tulikuwa tukisema ni sheria, sheria zina mapungufu makubwa. Kwa hiyo Baraza la Wawakilishi tukafanya jitihada kubwa kwanza ya kuhakikisha sheria ile ya jinai na sheria mwenendo wa jinai zote zinafanywa marekebisho pamoja na sheria ya ushahidi. Baraza limefanya hivyo, lakini pia unajua sasa wahalifu wanatafuta kila njia. Kwa hiyo kutokana na hilo vile vitendo tumeona vinazidi. Nini tatizo? Na miongoni mwa tulijitahidi sana kutunga sheria ambayo itakuwa ni kali, ambapo hata mtu akitaka kufanya lile tendo basi yeye mwenyewe ajisikie kwamba hichi kitendo nitapokifanya adhabu yake inakuwa ni kubwa. Sasa changamoto iliyotokea kwamba ile sheria pia wanasheria nao wanasema kwamba tuna kifungu cha 151 kifungu kidogo cha 4 ambacho hicho kimetoa dhamana. Dhamana itapatikana tu kwa jaji mkuu kwa pale ambapo mtu atastahiki kupewa, lakini kwa ufupi dhamana imekataliwa kwa vitendo hivi. Lakini sasa pia wanasheria baada ya kutafsiri ile sheria wakahisi tumekiuka haki za binadamu, kwa hiyo haki dhamana ni haki ya kila mtu. Kwa hiyo bado kuna changamoto, lakini hata hivyo kesi hizi zinakwenda, lakini changamoto kubwa iliyokuwepo pamoja na kurekebisha sheria, lakini kama unavyojua kwamba bila ushahidi hakuna kesi. Kwa hiyo changamoto kubwa iliyokuwepo sasa hivi ni kwamba ile jamii, kwa sababu vitendo hivi havifanywi mbali, vinafanywa zaidi na watu wa karibu.
Kwa maana hiyo ile jamii au familia yenyewe haiko tayari kwa baadhi ya familia kutoa ushahidi, kwa kuepuka labda kususiwa na familia au kueleweka vibaya na familia katika hilo. Kwa hiyo sasa hivi tunakabiliwa sana na changamoto hiyo, licha ya kwamba tumefanya marekebisho makubwa ya sheria. Lakini kama kamati bado hatujachoka kushauri wizara kuandaa mikakati ya ziada ya kuhakikisha kwamba masuala haya yanasimamiwa na yanapungua au yanaondoka kabisa.
Ukiangalia yanapungua sasa hivi au hali iko vipi?
Unajua, siwezi nikasema yamepungua kabisa kabisa, kwa sababu humalizi siku 3 katika vyombo vyetu vya habari yanarekodiwa. Kwa hiyo bado ni changamoto, tuseme kweli, bado ni changamoto, na bado sisi kama viongozi tuna haja ya kuumiza kichwa kuona kwamba hili suala tusione kama limetushinda. Halijatushinda. Mheshimiwa Rais linamuuma sana. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ameunda kamati mbalimbali za mikakati, lakini bado hali haijawa nzuri kama tulivyotegemea. Kwa hiyo tegemeo letu kubwa zaidi, tumewashauri Wizara ya Katiba na Sheria ituletee ile sheria. Kama wanahisi na mapungufu bado tuiangalie kwa pamoja, tuone wapi tuweke sawa ili iweze kwenda vizuri, na wale ambao wanafanya makosa hayo wanaweza kutiwa hatiani na haki inatendeka.
Mheshimiwa Mwantatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, mna ziara kidogo ya kutembelea sana hapa tu. Tumalize na swali langu la mwisho alafu tuendelee na ziara. Hivi juzi juzi nilikuwa Zanzibar kwenye sherehe za Mapinduzi na ile tarehe 11 kuamkia tarehe 12 usiku nilikuwa Maisara. Kuna rushwa zile fashfashi, watu walikuwa wengi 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 sana, na watu walikuwa wanakwenda na watoto wao hata wachanga walikuwa wamewatandikia wanalala. Ilipofika ile saa 6 fashfashi zinapigwa, wakawaamsha kuangalia lile tukio, watu ni wengi. Kamati yako pia inashughulikia na masuala ya utalii, mnaonaje shughuli ile? Kwa sababu mwaka Kogwa watalii wengi wanakwenda, hili mnalionaje mkalijadili katika baraza ikawa ni sehemu ya kitalii pia,
Kwa kweli hamasa za watu kutokana na siku ile ya kuamkia siku ya kuadhimisha ile siku ya mapinduzi ya Zanzibar imekuwa kubwa, na hii inatokana na elimu inayotolewa. Licha ya kwamba kuna watu bado wanabeza yale mapinduzi, lakini bado vizazi vyetu sisi tumekuta mapinduzi yamefanyika, la hatukuyaona, lakini sisi tulikuwa tukielekezwa na wazee wetu, lakini na sisi pia tunaelekeza wazee wetu, lakini serikali pia kupitia taasisi mbalimbali, hasa katika hii Wizara ya Vijana, wanatoa elimu ya uzalendo. Katika kuelekezwa uzalendo, swala zima la hali ya Zanzibar ilikuwaje kabla ya uhuru na baada ya uhuru. Kwa maana hiyo naamini sasa hivi, na hata ukitizama kama ulikuwepo, wengi ni vijana. Vijana na watoto wana hamu kwa sababu tu ya ile elimu inayotolewa juu ya uzalendo na kujua historia ya Zanzibar. Kwa hiyo kusema la kweli, sisi sote Wazanzibari ambao tuna uzalendo na tumeelewa jinsi gani wazee wetu walipata shida, siku ile inakuwa kama ni sikukuu ya kujikomboa. Kwa hiyo ndio maana unaona watu wengi. Kwa maana hiyo, hilo wazo lako la kwamba tukatumia siku ile kuitangaza sio mbaya, ule usiku wa fashfashi, kwa sababu pale hata ile gari basi inasukumwa bila kupiga moto, ile gari inaenda kutokana na wingi wa watu waliokuwepo pale.
hasa ule usiku wa fashfashi.
Kwa hiyo ile ni nafasi nzuri pia kutumia katika kuelimisha labda wageni wetu kwamba tuna siku hii na siku hii inaelezea ina vielelezo gani, wakaja na wao wakajifunza. Nafikiri itakuwa ni sehemu kubwa, kivutio kikubwa sana cha utalii, kwa sababu inafurahisha na inapendeza.
Nikushukuru sana mwenyekiti, Mheshimiwa Mwantatu Mbaraka Khamis, mwenyekiti ni mwakilishi wa viti maalum, lakini mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya maendeleo ya wanawake, habari na utalii katika Baraza la Wawakilishi. Isiwe mara ya kwanza kututembelea.
Asante, tutakuja mara nyingine kwa sababu tumevutika sana.
Asante sana. Na humu studio naona wajumbe wengine wa baraza wamo. Mliambiwa kwanza mkae kimya, sasa hivi mnaweza kusema tu asanteni.
Asanteni.
Basi mbona wamesikika hao. Asante sana, tunawashukuru, karibuni tena.
Haya, asante, na sisi tunashukuru sana.
Asante sana, asante, asante.